Sana ikakataa kusema nilikuwa kuna mchawi. Daima mbele, daima mbele. Yanga oye! Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Yanga na mwenyeji wetu, Mama Neema Msita, kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo, mkurugenzi wa michezo, viongozi wa Yanga, wageni waalikwa wenzangu na wanachama wenzangu wa Yanga, habari za saa hizi? Mambo ya daima mbele. Sasa ndugu Msolla, nakushukuru kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa kihistoria wa klabu yetu, klabu yangu ya Young Africans Sports, maarufu kwa jina la Yanga. Nakushukuru kwa heshima kubwa ulionipa. Kwa kweli sina budi kukiri kuwa ni jambo ambalo sikulitegemea, sikuliwazia. Hata waliponiletea ujumbe kasema, lakini navyojua mikutano yetu inapokuwa na vurumai hivi, niende siende? Lakini alinihakikishia kama bwana, mkutano huu mambo shwari. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini pia nilikubali mwaliko huu nilipozitazama agenda za mkutano. Nilifurahi kwamba uongozi unaendesha klabu yetu vizuri, tunaiendesha klabu yetu kisasa. Ipo agenda ya kamati ya utendaji kutoa taarifa ya kazi. Huu ni uwajibikaji wa hali ya juu kwa wale waliopewa dhamana ya uongozi wa klabu kutoa taarifa kwa wanachama, kuambia juu ya maendeleo yanayopatikana, changamoto zilizokuwepo na wana mtazamo gani kuhusu huko mbele klabu inapotaka kwenda. Hili ni jambo la faraja kubwa, na mmeshaipokea taarifa. Niwaombe wana Yanga wenzangu, mwitumie vizuri fursa mnazopewa na viongozi wetu. Toa maoni yenu kwa uhuru, bila ya woga, lakini mtoe maoni yanayojenga na kuimarisha klabu yetu, maoni yanayoichukua Yanga kutoka hapa na kuipeleka mbele zaidi. Penye upungufu mnasema, penye mazuri mnasifia, penye kasoro mnakosoa. Lakini unakosoa kwa nia ya kutengeneza ili mambo yawe mazuri zaidi kesho na kesho. Usikosoe kwa nia ya kukomoa mjengo. Wewe unashiriki kubomoa.
Mkaenda kunung'unika vijiweni. Huo ni usengenyaji, huo ni uchimbi, mambo ambayo hayasaidii kujenga klabu yetu, yanaleta migawanyiko, yanaleta mipasuko isiyokuwa na tija klabuni. Watu wa namna hii msiwaendekeze. Watu wa namna hii waambieni. Mama yangu Mungu amrehemu, neno la Kiingereza aliyokuwa analijua ndio anasema waambieni kipasna. Mkijenga tabia hii, klabu hii itakuwa haina wachimbi, haina wasengenyaji. Naambia tulikuwepo mkutanoni hukusema. Usije ukaanzisha ligi mtaani. Ukiyafanya hayo, klabu hii wakati wote, na ile neno daima mbele nyuma mwiko itakuwa hapo. Wewe unayesema hivyo unaliishi neno hilo. Jambo lingine lilinifurahisha sana kwenye agenda zenu, masuala ya fedha za klabu yamo kwenye agenda, kuthibitisha hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia na taarifa ya ukaguzi kwa hesabu za mwaka huu, tena ukaguzi uliofanywa na vyombo rasmi vya ukaguzi, sio na makanjanja. Kwa lugha ya kawaida, kwa lugha fasaha, hesabu zilizokaguliwa na mashirika ya ukaguzi yanayotambuliwa na serikali, kwa sababu hesabu hizo ndizo unazopeleka Baraza la Michezo, ndizo mnazopeleka kwa mkurugenzi wa michezo. Hamwezi kwenda kumchukua huko Kikwete Nsanzi huko ametokea Msoga, mnamfanya kuwa mkaguzi, alafu anasema hizi ndio ukaguzi. Hizo hazikubaliki. Ndugu Msola, nakushukuru sana. Huko ndiko kuendesha kisasa klabu. Tumepita vipindi hapa hakuna ukaguzi, mambo vipi yanakwenda vizuri tu, si mnaona tumemfunga jamaa? Yeye mnashangilia kumfunga jamaa, wao wanabomola. Si kubomola Kiswahili au Kikwere basi ndio. Lakini kuna hesabu zilizokaguliwa na wakaguzi wanaotambulika. Huo ndio uwajibikaji, hiyo ndio kwa Kiingereza ta accountability. Huo ndio uwajibikaji. Lakini mnapozitoa kwa wanachama, hiyo ndio inaitwa transparency, yani uwazi. Pawepo na uwazi na uwajibikaji katika kuendesha klabu, mnapata manufaa ya nini? Wizi unapungua, udokozi unapungua, na wasiokuwa waaminifu wanakuwa hawana nafasi kwenye hiyo klabu. Kama una kazi, katafute kazi ya kufanya. Huwezi kugeuza klabu ndio kazi yako. Maana kuna watu Kwa sababu anataka pesa wakitoa ziende kwa walengwa, lakini kama wakitoa zinakwenda kwenye mifuko na tumbo za viongozi, hiyo sio sawa. Nafurahi kwamba kwenye agenda kuna bajeti ya mwaka huu ya klabu. Lazima mjue mnataka kufanya nini, gharama yake ni kiasi gani, na baada ya hapo mjue mtazipata wapi hizo. Kwa hiyo ndugu Msola, niseme kwa dhati kabisa kwamba unaongoza wewe na wenzako mnaongoza klabu yenu vizuri. Mnaoifanya ni jambo jema, nawapongeza sana, nawaomba muendelee na utaratibu huo. Huu ndio utaratibu unaostahili kwenye klabu kongwe kama Yanga. Kama utaratibu huu wa kutoa taarifa ya mapato na matumizi, kutoa taarifa ya hesabu zilizokaguliwa haupo kwenye katiba ya Yanga, katika mabadiliko hili liwekeni sharti ili viongozi wajue kwamba wanao wajibu huo, na wasipotimiza wamekiuka katiba ya Yanga. Mimi naamini tukiyazingatia haya, kabla klabu yetu itapata maendeleo na migogoro inayohusu fedha itakuwa imepungua sana, kama itakuwa haikuondoka kabisa. Kama nilivyosema, viongozi wasiokuwa waaminifu, wadokozi, wezi hawatapata nafasi ya kuhujumu klabu yetu. Watabainika kwa urahisi, maana atakapokataa kutoa taarifa, mnamuuliza mwenzetu, mbona mwaka umepita, umekutwa na nini? Umekutwa na nini wewe? Hebu tuambie hicho kinachokusibu mpaka hutoi taarifa ya fedha, hesabu hazikaguliwi. Hili ni jambo la msingi sana. Maana hii ndio rasilimali ya kuwezesha klabu kukua na kuendelea. Hili wanachama wenzangu, lisimamieni bila ya woga. Maana vinginevyo mtakuwa mnaambiwa tu, unajua tunapata hasara sana. Kiasi gani? Kuendesha timu kazi. Kuendesha timu, msikie hii, ghali kweli. No, siruhusu. Hii ni klabu ya wote. Mliyempa uongozi asigeuke kwamba yeye ile klabu mali yake kama vile alienda mwenyewe. Ukichaguliwa kuongoza, unao wajibu kwa waliokuchagua, na waliokuchagua wanayo haki ya kukuhoji, na wanapohoji sio wakorofi, ni haki yao na wajibu wao ni kupata hiyo taarifa, na usipoitoa ndio itakuja kuleta migogoro tu. Kwa hata kama mimi hivi leo nimevaa shati zuri na milioni 500 hivi, wanaweza kusema natumia hela za klabu. Kwa hili kwa jinsi agenda zilivyopangwa nimefarijika sana. Farijika sana. Hongera.
Mkishaondoa migogoro ya fedha, itakuwepo migogoro iwapo klabu haifanyi vizuri, labda kocha hatoshi, ama wachezaji, baadhi ya wachezaji dhaifu, au hawajitumi ya kutosha, au si waaminifu, wanauza mechi. Hayo nayo ni mambo yako ndani ya uwezo wa uongozi wa klabu, yako ndani ya uwezo wa wanachama kuyashughulikia. Ila naomba tu kwamba muwe makini katika kutafuta makocha, muwe makini katika kutafuta wachezaji, ili msilazimike kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Maana kufanya mabadiliko ya mara kwa mara yana sura mbili. Ama mliyemchukua nyinyi wenyewe hamkuwa makini kujua kama anaweza ama kufundisha ama kucheza, au mzembe, au iko namna. Maana inaweza kuwepo namna alafu ikawa mambo magumu sana. Kwa hili mliangalie, nani mnampataje kocha. Lakini wakati mwingine pia wanachama kuwa na subira. Mtu hawezi kuja leo mabadiliko yakatokea mechi inayofuata. Wachezaji hamwezi kuwasajili leo mkadhani msimu huo mnakwenda kupata ubingwa. Lazima muwe na subira, muijenge ile timu, wachezaji wale wazoeane. Lakini kocha mnabadili leo, anakuja miezi mitatu minne, anakuja na mwingine katikati ya msimu huo, mnafanikiwa vipi? Maana huyu timu hajaizoea akaondoka, anakuja na mwingine, alafu mna mechi kubwa baada ya hapo, mnasema kumbe huyu naye alikuja hana maana. Kila wakati mkisikia kuna mchezaji mzuri wapi, huyo mnamleta, mwingine mnamleta, mnamleta, alafu mna wachezaji wazuri lakini hawawezi kucheza kama timu. Kunayo haya, mkae myatazame. Sisi wengine tunaangalia kutoka nje, pengine mkishindwa mnasononeka, mshinda mnafurahi, lakini hebu yatazameni haya kocha na wachezaji, mnayapanga namna gani? Ni vizuri kubadili makocha na kusajili wachezaji wapya, ila tuwe makini juu ya jinsi ya kuwatafuta na kuwatumia. Hakikisheni pia kwamba makocha na wachezaji wanahudumiwa vizuri. Hasa wanadai mishahara ya miezi mitatu minne, alafu nawapeleka kwenye mechi kuja mkubwa, mkifungwa sema wametuhujumu. Uliowahujumu wewe hukuwalipa. Ng'ombe humlishi vizuri, maziwa unayapataje? Hili nalo ni lingine muhimu. Mishahara, posho, hakikisheni zinalipwa kwa wakati na stahili nyingine wanazostahili zinapatikana. Msipofanya hayo, mtageuka kuwa wategemezi wa kamati za ufundi badala ya kuwa wategemezi wa benchi la ufundi. Maana mnapo mawili haya.
Mambo hayo ni ya kidhanifu, mkiyaendekeza hampigi hatua ya maendeleo. Mafanikio yako kwenye kuwekeza kwenye makocha wazuri na wachezaji wazuri mnaowatunza vizuri, mnaowaangalia vizuri. Mimi nimekuwepo na mambo haya Yanga kwa muda mrefu katika ujana wangu, siku hizi sasa msinihusishe. Nimeshatimiza wajibu wangu. Wakati mmoja nilikuwa na malalamiko. Ramesh Patwa yuko hapa, alifariki. Inna lillahi rajiun, sote ni waja wake na kwake tutarejea. Tuombee mapumziko mema. Siku moja nikaenda pale klabuni, sasa bwana tusaidie. Tusaidie bwana fedha wetu, Ramesh Patwa alikuwa ndio mkazi. Sasa tusaidie, tusaidie nini? Nenda kazungumze naye. Watoto wanacheza kavu kavu. Sasa si wewe vile. Anaona ndio yuko kamati ya ufundi. Hataki kutoa pesa. Kwa nini hataki kutoa pesa? Si unataka ng'ombe. Sasa vijana cheza kule, unaona watu wanakwenda kuna Coastal Union, mechi ya kushinda tumeshindwa. Sio nikaenda kwa rafiki yangu Ramesh, sio nitembea nyumbani kwake. Nikaenda pale, jambo jambo. Kama Ramesh, rafiki yangu, kwanza akanipa masala tea, maana wenzetu wanapenda sana pilipili, hata chai na pilipili. Kabia kikombe changu cha masala tea, basi tukaanza kuzungumza. Kama bwana, mimi na salamu zako, salamu gani? Na bwana wanasema hivi, wewe hutoi pesa kulipa ile kamati ya ufundi. Sasa watoto wanacheza, vijana wanacheza kavu kavu, hakuna mtu. Akaniambia, akasema sikiliza bwana, ile ganga ganga gani hongo tu. Ganga gani ile? Taka gombe, gombe mimi hawezi kunipa. Hawezi kusema siwezi kuwapa, anasema mimi gombe hawezi kunipa. Sasa jamaa zangu hawa hawajui kwamba yule baniani. Baniani hawezi kukopa hela ukanunue ng'ombe uchinje. Leo mnanipa nafasi ya kukumbuka mambo ya zamani sana. Basi nikarudi nikamwambia kama sasa nyinyi hamjui kwamba mweka hazina wetu sisi baniani. Nendeni kwa Sharifu. Sharifu anachinja ng'ombe mtapata. Msiende kwa yule. Lakini bado nasema ni kwamba watu wetu wanaamini sana. Na kabla ya mechi, sisi kesho kuna mechi hiyo, watu wanahangaika. Badala ya kuwekeza kwenye mpira, mwajenge wachezaji kisaikolojia, mnawekeza kwenye kamati ya ufundi badala ya kuwekeza kwenye mambo ya benchi la ufundi. Ndugu mwenyekiti, wanayanga wenzangu, nilifarijika sana nilipoona kwamba moja ya agenda kubwa na ndio Msingi ya mkutano wetu huu ni kupokea na kuthibitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba na mfumo mpya wa uongozi. Kuwa na katiba mpya ni jambo la kawaida. Mabadiliko ya katiba ni mabadiliko ya kawaida. Kutengeneza mifumo mipya ya uendeshaji ni mambo ya kawaida. Klabu nyingi zinafanya, mataifa hata kama nchi kama serikali zinafanya. Marekebisho hufanywa ya kuleta mfumo ulio bora zaidi wa kuendesha klabu na kuendesha vizuri mambo yetu. Mwenyekiti ameeleza vizuri shabaha za marekebisho haya. Amenipa faraja alipoeleza kwamba katika mabadiliko haya utatoa fursa kwa wawekezaji, lakini hakutaondoa wala kupunguza haki na mamlaka ya wanachama wa Yanga. Hili ndilo jambo kuu. Klabu hii ni ya wanachama. Mwekezaji anaalikwa kujumuika nao ili kufanya kazi kwa pamoja. Sasa mkamgeuza mwekezaji ndio mwenye chama, mwenye klabu, na wanachama sio wana klabu. Mimi kama ingekuwa mfumo huo, mimi ningemwambia Msolla, mimi kwenye huu simo. Kumbuka mwakilishi mmoja kule Zanzibar alikuwa analiajiri Kambare, sio? Akasema nani anataka Kambare Zanzibar huko? Anasema kwa mimi nasema BAO no. Lakini mapendekezo haya yamezingatia hili, haki na mamlaka ya wanachama. Aliponiambia hivyo na ameyarudia hapa, na lakini kubwa zaidi nilifurahisha ni kwamba mabadiliko haya ni shirikishi. Imekuja rasimu, kaitwa mkutano wa wanachama kutoka mikoa 28 ya Tanzania, kaondoka nayo, mkaenda kwenye mikoa yenu mkajadili, mkatoa maoni, yakaletwa, yamejumuishwa katika rasimu hii sasa ya mwisho. Sio mabadiliko ya Msolla na wenzake, ni mabadiliko, lazima awepo mtu ambaye ni chachu anayetoa maoni, maana mwezi ukawa wote nyinyi kila mmoja anasema haya hapa pawe wewe pale andika koma hapa, haiwezekani. Wako watu wanaotoa mawazo, wanayafikisha kwa wenzao, wanayajadili na wenzao wanatoa maoni. Hii kimefanyika, limenipa faraja kubwa sana ndugu Msolla, na kushukuru sana kwa kama alivyosema, kumekuwepo majaribio mengi ya mabadiliko. Kuliwahi kuwa na mabadiliko ya kuanzisha kampuni chini ya Castro Ndela, yakatuletea Yanga kampuni na Yanga asili, ikawa tafrani, nanga zinapaa Yanga, hakuna utulivu. Nadhani halikutengenezwa vizuri, halikupangwa vizuri. Wakati wa ndugu yangu Yusuf kaja na wazo la kukodisha Tanga, nalo likazua tafrani. Siku moja niwahi kumpigia simu Yusuf, nikamwambia bwana, hili jambo hili Usipolieleza vizuri likaeleweka, hata jambo jema watu wanalikataa. Kwa hiyo nakushukuru ndugu Sola, kwenye hili mmekwenda nalo vizuri. Mwashirikisha watu kwenye matawi, wamejadili, wametoa maoni yao, maoni yakarudi, mkatengeneza, mkapeleka tena, na sasa mmefika kwenye kitu ambacho kina kwa lugha ya Kiingereza kilichojenga neno nasema consensus, yani maelewano ya walio wengi kwamba jambo hili linafaa. Ipeni nafasi. Na nisisitiza hili kwa sababu mabadiliko kama mlivyosema wenyewe ni lazima. Leo sisi hatusingeweza kuwa na katiba ya Yanga ile ya Mangarataba mwaka 2021. Tusingekuwa na katiba ya Mbozomba Matunda. Katiba ya Dr. Bashir. Hapana. Kila kitu lazima mwende na wakati huo. Wakati tulionao sasa si wakati wa kuendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani. Mkiendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani, hamfiki, mtadumaa. Lazima mwende na wakati, lakini mtengeneze mambo ambayo yatawatoeni hapa mlipo na kwenda mbele. Hapo ndio mtakuwa mnaiishi kauli ya daima mbele. Ndugu zangu, narudia kushukuru kwa kunishirikisha kusema haya niliyopata nafasi ya kusema. Yanga naipenda, inapofanya vizuri nafurahi sana, inapofanya vibaya nasononeka. Matumaini yangu ni kwamba Jumamosi ijayo tutashinda. Asanteni.